Dozen Selection.
What's so good DS, karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Hapa ni Get to Know Me, Vance Letu, na nipo tayari kabisa kudrop na story moja kubwa ambayo imefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Tupilia mbali story kuhusiana na Harmonize kushuka pale Mkapa Stadium akiwa anatumia kamba, yani ile kijeshi, na amefanya trendi kwenye mitandao ya kijamii, yani kwenye siku ya Yanga, au sio eh? Harmonize amechukua credits kubwa sana kwa Watanzania na kila mtu ana appreciate ambacho amekifanya, japo jambo kubwa ambalo linatembea sasa hivi kwenye mitandao ni kutokana na hatua ya mwisho ya kushuka chini, ilionekana kama ameteleza kidogo, yani kamba ilikatika au nini kilichokea, lakini ilionekana ameanguka chini, japo ulikuwa si umbali mrefu kivile, au sio eh? Katika hatua nyingine, Harmonize amepata kupongezwa na wasanii mbalimbali. Sasa kikubwa ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba kuna wasanii ambao walikuwa chini ya Kings Music ya Alikiba, na alikuwepo Killy, ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuweko pale na amefanya pale projects kadhaa, na kuna kipindi cha nyuma kidogo walisema wanaweza kuendelea kutoa projects back to back na nini, tuangalie venye inaenda, lakini haikuwa hivyo. Baadaye walikuja kujitoa na wanaendelea na maisha yao nje ya Kings Music. Sasa Killy amekuwa na tabia ya kuendelea kuposti kazi za wasanii mbalimbali, lakini ameonekana akivutiwa sana na Harmonize. Kama tunavyojua sasa hivi Harmonize ana recording label yake inaitwa Konde Gang, ina msanii ambaye anaitwa Ibra sasa hivi inamsimamia, lakini kulikuwa kuna tetesi kwamba Country Boy huenda akasaini chini ya Konde Gang. La juzi juzi pia tulishuhudia partnership kati ya Konde Gang pamoja na Skales kutoka kule nchini Nigeria. Sasa Killy kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti clip video ikimwonyesha Harmonize akijiandaa kwa ajili ya performance ya Yanga Day na kuandika Makonde mmoja akionyesha ku appreciate ambacho amekifanya Harmonize. Lakini ambacho kimevutia zaidi ni kwamba Harmonize alikuja na kujibu chini na kuandika Maji forever, au sio eh? Na imekuwa ni kawaida kwa Killy kuendelea kuposti kazi za Harmonize, na tetesi zinaanza kuzuka kwamba huenda Chalia katua pale Konde Gang. Hatujui kwamba nini ambacho kinaendelea, na ikumbukwe kwamba management ya zamani ya Harmonize yani WCB walikuwa hawana maelewano mazuri kabisa na Alikiba, na pengine nikukumbusha kwamba Harmonize kuna kipindi alishia kukataa kabisa kumsalimia Alikiba, au sio eh? Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia account ya Instagram pia Dozen Selection for more updates.